Hebu mtazame kwa makini sana huyu mtoto hapo. Unaona nini kichwani kwake? Nafikiri kwa haraka haraka unaweza kuona mtoto ana mapunye, ana mba wa kutosha kabisa. Vitu vimemtafuna sawa sawa huyu mtoto. Na hapa kidogo alikuwa ameshapakapaka mafuta. Ungemkuta akiwa bado hajapakapaka mafuta, yani hali yake ilikuwa sio nzuri kabisa. Nafikiri unaweza kuona na mtoto hana raha, muda wote anafanya kujikuna, kujikuna, kujikuna. Sasa hii changamoto sio ya huyu mtoto peke yake. Watoto wengi sana wanakumbwa na hii kadhia. Mambo mawili huwa yanapelekea hii changamoto. Jambo la mwanzo ni watoto kutopewa dawa za minyoo. Kwa hiyo ukiona mtoto anapata hii hali, mzazi hebu jaribu kukumbuka lini ulimpa dawa ya minyoo. Kama hujampa dawa ya minyoo, basi mpe haraka mara moja mtoto wako. Lakini njia ya pili ambayo ni kubwa sana ni watoto kushare saluni. Watoto wananyolewa, unakuta mtaa mzima unanyolewa na mashine moja. Yaani kuna saluni moja, watoto wote wanaenda kunyoa pale. Sasa kuna watoto ambao wana matatizo na kuna wengine ambao hawana. Sasa wale ambao hawana ndio wanaenda kupata matatizo kwenye hiyo saluni. Unakuta ameenda kunyolewa fresh, lakini mwishoni atakuja kuondoka na wadudu, kwa sababu saluni zetu Kiswahili zilio nyingi sana huwa hawazitunzi vizuri zile mashine. Kwa hiyo ushauri wangu nasema, kama unaweza mzazi, anza kunyoa watoto wako. Vitu vya kunyolea watoto viko vingi sana kwa sasa. Kuna hizo mashine kama hivi, unaona huyu ananyolea mashine ambayo ni ya kuchaji tu, sawa sawa, lakini kuna mikasi, kuna yani njia ziko nyingi. Wazazi mnakumbuka tulizokuwa tunatumia sisi nyumbani kuweza kunyolewa. Na unakumbuka wakati sisi tunakuwa, haya matatizo yakuwa makubwa kama tunayoyapata sisi leo ni kwa sababu ya hizi saluni. Kwa hiyo mzazi, hebu tafuta njia mbadala kuweza kunyoa watoto wako hapo nyumbani. Itakusaidia sana kuweza kuondokana na hii changamoto, watoto wawe huru kutoka kwenye hii changamoto. Maanake ikishawashika wale wengi sana unakuta yani kutibia inakuwa changamoto sana. Kwa hiyo ni vizuri wazazi tuanze kuwanyoa watoto nyumbani. Mashine ziko nyingi, njia, mikasi, nini, vitu vya kunyolea viko vingi. Hebu tafuta ambayo ni affordable kwako. Kama unaweza ukapata mashine ya kunyoa kama hiyo, sawa. Unaweza ukatumia mkasi, sawa. Unaweza ukafanya nini wewe, sawa. Nafikiri mambo yatakuwa rahisi. Lakini kwa mtoto kama yule kumsaidia hapo nyumbani kirahisi kabisa, tumia vitunguu saumu na mafuta ya karafuu. Vitunguu saumu ponda ponda mpake, lakini mafuta ya karafuu pia uwe unampaka, hiyo changamoto itaisha haraka sana. Ukitumia hiyo kitunguu saumu, kitunguu saumu ni kukiponda ponda tu kiasi kidogo, mpakaza kwenye hicho kichwa. Baada ya muda utaona hiyo hali imeacha. Lakini kama unakosa kitunguu saumu, unaweza kutumia mafuta ya karafuu. Nafikiri wengi tunajua mafuta ya karafuu ni mazuri sana kwenye fangasi na kuua changamoto kama hizi. Kwa hiyo ukimpakaza tu mtoto, japo atawasha kidogo, lakini baada ya muda atakaa vizuri. Inawezekana unatamani kujifunza njia mbalimbali za kuweza kutibia maradhi mbalimbali hapo nyumbani kwa kutumia vitu rahisi ambavyo vinakuzunguka. Tumekuandalia kitabu cha tiba asilia, kitabu ambacho kinakufundisha jinsi ya kujitibia maradhi mbalimbali hapo nyumbani, maradhi zaidi ya 75 ukiwa nyumbani kwa kutumia vitu rahisi vinavyokuzunguka. Hii kitabu ni shilingi 5,000 tu na ni soft copy, unapokea kwenye simu yako au kwenye WhatsApp. Kwa hiyo kama unatamani kupata hiki kitabu unaweza kuwasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Tuambie kuwa unahitaji tu hicho kitabu, tutakupa utaratibu wa kufanya malipo na utapokea kitabu chako. Ni soft copy, kumbuka, utapokea kwenye WhatsApp au kwenye email yako. Naamini ukiwa na hicho kitabu huwezi kujuta. Utajifunza mambo mengi sana yatakayokusaidia kuweza kuweka afya ya kwako na ya familia yako kirahisi sana hapo nyumbani. Karibu sana hapa Topten Herbs Clinic.